Sifu Yesu Kristo. Basi nikukaribishe katika kipindi cha siku ya leo, ikiwa ni mfululizo wa masomo ambayo tulianza tangu wiki lile lililopita yanayohusiana na huduma ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini pia nichukue nafasi hii niweze kukukaribisha katika akaunti yangu katika channel hii niliyoifungua inayoitwa Lango la Sifa Daima. Unaweza ukaingia, uka like, uka subscribe ili uweze kupata mfululizo wa masomo ambayo tunakuwa tunatuma kila wiki. Na wiki iliyopita tulianza na somo linalosema lango la sifa. Lango la sifa. Na ujumbe unaotuongoza unatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 ule mstari wa 18. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa 18, ambapo neno la Mungu linasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani kwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Anasema bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Anaposema utaita, manake utalipa jina. Kuta utaziita wokovu, lakini malango yako utayaita sifa. Kwa maana nyingine, unaposema malango utaita sifa, manake ni lango la sifa. Na ndiyo maana semina hii iko zaidi katika eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu, ambapo imebeba ujumbe unaosema lango la sifa. Sasa nilianza kueleza wiki iliyopita nini maana ya lango. Nilizungumza baadhi ya dondoo kadhaa na nilikuwa ninaweka msingi kwa habari ya neno lango. Neno lango, unaposikia neno lango kibiblia inamaanisha nini? Unaposikia neno lango unapata maana gani au unapata tafsiri ipi? Na nikaanza kwa kusema kwamba lango ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho linaloruhusu vitu kuingia na vitu kutoka. Ni eneo ambalo liko katika ulimwengu wa roho linaloruhusu vitu kuingia, lakini pia lango linaruhusu vitu kutoka. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwinjili Yohana ile sura ya 10 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mimi ndimi lango. Yesu anazungumza anasema, mimi ndimi lango, na mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Unalisikia ile neno, anasema ataingia na atatoka. Ataingia wapi? Maanake katika lango, katika lango. Kwa hiyo tunapozungumzia lango, fahamu kwamba ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho linaloruhusu vitu kuingia, lakini linaruhusu vitu kuweza kutoka. Lakini pia nilizungumza lango ni lango la mtu, lango la mtu linaweza kufungwa au kufunguliwa. Katika wiki iliyopita nilizungumza kwa sehemu kwamba lango la mtu linaweza kufungwa, lakini lango la mtu linaweza kufunguliwa. Kwa hiyo lango lako la huduma linaweza likawa wazi, lakini lango lako la huduma pia linaweza likafungwa. Swala sio kwamba unahudumu, swala si kwamba unafanya kitu gani, swala ni kwamba vinavyopita kwenye lango lako ni vipi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ukijaribu kuangalia wahudumu wengi wa huduma ya kusifu na kuabudu ni watu ambao wanaanza, lakini watu ambao wanakufa pia kihuduma. Wanaweza kaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wakafanya vitu, lakini mwaka wa tatu, mwaka wa nne wanapotea kabisa katika huduma. Na unapojaribu kuuliza kwamba kimetokea kitu gani, unasikia mtu anakuambia tu nimepata changamoto moja, mbili, tatu, huduma yangu ikafa. Lakini ukijaribu kuangalia, shida haiko kwenye changamoto, shida iko kwenye lango, kwa sababu lango ndilo linaloruhusu ukuaji wa mtu. Lango ndilo linaloruhusu mtu aweze kwenda mbali kiasi gani. Kwa mfano, huduma ulio nayo, lango lako likifa, unaweza ukaanza kwa pressure kubwa sana, lakini ipe muda kidogo, unashangaa ile huduma imekufa. Au ulikuwa juu kwa kiwango fulani, baada ya muda unajikuta uko chini kwa kiwango fulani. Na wengi wanapata maumivu makali ya moyo, wengine wanakufa moyo, wengine wanachukia, wengine wanasusa huduma, wengine wanaingia kwenye maumivu makali. Lakini ukijaribu kuangalia kitu ambacho kinasababisha wanafika hapo walipo ni kwa sababu ya lango lao la kihuduma kufungwa. Na ndio maana kabla sijazungumzia lango la sifa, nilianza kuzungumzia tafsiri ya lango, tafsiri ya lango kama lango, tafsiri ya lango kama lango, ili uweze kuelewa kwa nini tunalizungumzia lango la sifa. Na yako mambo kadha wa kadha tunapozungumzia lango, nazungumza kwa upana ili angalau uweze kupata kitu kitakachokusaidia hapa mwanzoni tunapoweka msingi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 25 na wa 26. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 25 na mstari wa 26, neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Mstari wa 26 unasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Unaona hili neno anasema mara hiyo milango ikafunguka, haiwezi kufunguka kama ilikuwa haijafunga. Na ndio maana nikasema lango la huduma yako linaweza likafunga, lakini lango la huduma yako linaweza likawa pia liko wazi. Unaposoma kwa habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kilichosababisha lango lao likafunguka ni kwa sababu walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu, na Mungu alipoingilia kati changamoto waliokuwa nayo, ghafla milango yao ikawa wazi. Kwa hiyo shida sio huduma, shida si kwamba unahudumu kwa kiwango gani, swala ni kwamba lango lako limefunguka kwa kiwango gani. Na kama unakumbuka wiki iliyopita nilikueleza nikasema lango la mtu linaweza likawa kubwa au likawa dogo. Hatuwezi kufanana. Kiwango cha huduma mtu inategemeana na ukubwa wa lango alilo nalo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna malango yanaruhusu mtu kupita na kuna malango yanaruhusu magari kupita. Lango ambalo linaruhusu mtu mmoja kupita haliwezi kuruhusu fuso likapita, haliwezi kuruhusu semi ikapita. Lazima lango lile liwe kubwa. Na ndivyo kadhalika jinsi ilivyo katika huduma ulio nayo. Namna unavyohudumu inategemeana na lango lililoko katika ulimwengu wa roho. Mara nyingi nimekuwa nikikutana na wahudumu wa huduma ya kusifu na kuabudu, na wengi wanakueleza kwamba tuna malengo makubwa, tuna malengo ya kufanya live recording, tuna malengo ya kufanya hiki, tuna malengo ya kufanya hiki. Lakini kwa kadri miaka inavyozidi kwenda kujaribu kuwauliza mbona tuoni malengo mliokuwa nayo yanatokea, wengi unakuja kujikuta kwamba wana malengo lakini lango lao halina uwezo wa kuruhusu hayo malengo yakaweza kutimia. Kwa hiyo kabla ya kuwa kutamani kufanya vitu vikubwa sana, pambana sana lango la huduma yako liweze kuwa kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu havitakaa vipite katika hilo lango kama ni dogo. Utakuwa na matamanio lakini uwezo, ability ya kufanya inakuwa ni ngumu sana. Mungu ni mwema. Kwa hiyo kibiblia yako malango mengi mengi sana yanaelezwa, nitagusia malango kadhaa. Ukisoma kwenye Biblia kuna malango. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 inaelezea kwamba kuna lango la kuzimu. Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unaona Biblia inaeleza kuna malango ya kuzimu, lakini pia kuna malango ya mbingu. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwinjili Yohana 14 ule mstari wa 6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maanake yeye amefanyika lango. Kadhalika tumeona pale mwanzo tulipokuwa tunaanza kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 9, Yesu anaposema mimi ni lango. Yuko mtenzi mmoja nampenda sana, aliandika utenzi wake unasema lango ndiye Yesu. Maanake kwa Yesu tunaweza tukaingia, yeye anafanyika lango. Kwa hiyo hili ni lango la mbingu. Lakini pia kuna lango la miji. Ukisoma Biblia inaeleza kwa habari ya lango la miji, Biblia inaeleza kwa habari ya lango la mzaliwa wa kwanza, Biblia inaeleza kwa habari ya malango ya uchumi, Biblia inaeleza kwa habari ya malango ya haki. Kwa mfano ukisoma kwenye Zaburi ile ya 118 ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Maana yake kuna malango ya haki. Kwa hiyo Biblia inaeleza malango mengi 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 mengi, lakini katika channel hii au katika huduma hii tumechagua kujifunza lango la sifa. Lango la sifa. Sasa kwa sehemu nieleze nini maana ya lango la sifa. Nini maana ya lango la sifa? Baada ya kuzungumza kuona maana pana ya neno lango, sasa tuone nini maana ya lango la sifa. Tunasema ni eneo lililoko katika ulimwengu wa roho linalomsaidia mtu kukutana na uwepo wa Mungu anapomsifu na kumwabudu. Unaposikia mtu anaeleza kwa habari ya lango la sifa, hili ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho linalomsaidia mtu kukutana na uwepo wa Mungu anapomsifu na kumwabudu. Kwa hiyo kazi ya lango la sifa ni kufanya sisi tukutane na uwepo wa Mungu tunapomsifu na kumwabudu. Wakati mwingine tunaingia kumsifu Mungu alafu nasikia watu wanakuambia kwa kweli nimekuwa mkavu sana, sisikii kitu chochote. Shida sio kavu alio nao, shida ni kwamba lango lake lina uwezo wa kuruhusu huyu mtu akakutana na uwepo wa Mungu. Lango lake lina uwezo wa kumfanya huyu mtu akakutana na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia maana ya lango la sifa, tunazungumzia eneo lililopo katika ulimwengu wa roho linalomsaidia mtu kuweza kukutana na uwepo wa Mungu anapomsifu na kumwabudu. Na ukisoma ile Zaburi ya 100 ule mstari wa 4 na wa 5 unasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Anasema ingieni malangoni kwa kushukuru, Nyuani kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Anaeleza kwamba ingieni malangoni. Malango yapi? Katika malango ya sifa. Maanake mtu anapomsifu Mungu moja kwa moja anaingia katika malango ya sifa ili kukutana na uwepo wa huyo Mungu anayemsifu na kumwabudu. Na katika semina hii tutajifunza mambo kadhaa katika lango la sifa. Moja, tutajifunza kwa habari ya mahamasisho. Mbili, tutajifunza kwa habari ya shukrani. Tatu, tutajifunza kwa habari ya kusifu. Na katika kwa habari ya kusifu tutajifunza sifa kuu na sifa shirikishi. Kuna mambo kadhaa tutajifunza hapo. Lakini pia tutajifunza nini maana ya kumhimidi Bwana, lakini tutajifunza maana ya kumtukuza Bwana, lakini pia tutajifunza maana ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kuna maeneo kama 6 mpaka 7 ambayo tutakuwa tukikaa chini na kujifunza kwa kipindi ambacho Mungu ataruhusu tuendelee kujifunza katika akaunti hii ya Lango la Sifa Daima. Kwa hiyo nikuombe, nikusii na nikushirikishe kwamba usiache kufuatilia vipindi hivi. Unaweza ukaingia tena kwenye akaunti, ukalike, ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya ambayo tunakuwa tukiachilia kila wiki. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja ili tuweze kujifunza, ili tuweze kupata mambo mengi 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 katika eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini pia mbeleni tutajifunza kwa habari ya music, tutajifunza kwa habari ya vitu vingi. Kwa hiyo nikusii usiache kufuatilia vipindi hiki, nikusii usiache kulike, usiache kusubscribe, lakini pia shirikisha na baadhi ya watu wengine, wawe ni wanasifa, wasio na sifa, ili mradi ni wahudumu wanapenda kujifunza, washirikishe semina hii ili Mungu aweze kutubariki sote. Mungu akubariki sana. Ninakupenda Mwalimu Beni. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Amen.